Haleluya kanisa. Niwakaribishe jioni ya leo tunapoanza siku zetu za maombi ya kaya na familia. Tutakuwa na maombi ya siku 7 kuanzia leo ambayo yanahusisha kaya na familia zetu. Ninajua kila mmoja anatoka katika familia fulani, iwe ni ya mtu mmoja, watu wawili au zaidi, lakini ni familia. Kwa hiyo katika siku hizi 7 za maombi, ninawaalika wote katika siku hizi kwa ajili ya kuja miguuni pa Yesu. Na niwaambie, siku hizi tuna somo zuri sana linalosema ustahimilivu, uvumilivu katika familia, uvumilivu kwa vijana, uvumilivu kwa wanandoa, uvumilivu katika maisha ya familia, katika ulimwengu wa leo tunaoishi wenye changamoto za aina nyingi. Kwa hiyo unayoona kinaendelea ni recording zitakazokuwa zinarushwa live kwenye mitandao, watu watakuwa wanafanya streaming kama mnavyosema siku hizi, au watakuwa wanaangalia, na baadaye tutashirikiana kuwahusisha watu wayaangalie masomo haya, semina hizi kupitia mitandao gani. Tutaenda kupeana wote na wote watafahamu, ili rafiki yako umwambie kwamba endelea kusikiliza na kuangalia semina hizi kupitia mitandao hii ya kijamii, wewe ukiwa sehemu ya mitandao hiyo. Mungu akubariki. Wimbo namba 99.
Tukiwa tumesimama tuinamishe nyuso zetu kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba mtakatifu na Mungu wetu uishie mahali pa juu mbinguni, tunashukuru sana kwa mchana wa leo. Tunashukuru sana kwa kutupatia masomo haya kwa ajili ya juma la kaya na familia. Sasa Bwana, mtumishi wako Mwinjilisti Edson atasimama muda sio mrefu, mtumie kwa namna ya pekee sana, ili Bwana Mungu ujumbe huu uweze kufika sawasawa na ulivyokusudia. Lakini sana Bwana, wapatie waumini na washiriki nguvu na moyo wa kuweza kushiriki na kuhudhuria katika masomo haya, masomo mahususi kwa ajili ya kuweza kutupatia uvumilivu katika ulimwengu huu tunaposafiri sana kuelekea mwisho wa ulimwengu huu na mwisho wa kufunga historia ya dunia. Tunahitaji uvumilivu. Familia zinahitaji uvumilivu, kaya zinahitaji uvumilivu, vijana wanahitaji uvumilivu, watoto wanahitaji uvumilivu. Yesu, tunaomba uweze kutupatia moyo na namna ya pekee sana ya kushiriki masomo haya na huduma hii, ili tuweze kupata nguvu ya kusonga mbele. Na nyamaza kimya nikiamini kuwa Roho wako ametawala. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Sabato njema watu wa Mungu. Nimetakiwa kuongea tena, lakini nilikuwa nadhani mzee amemaliza kila kitu. Lakini basi niseme kuwa kanisa Tunaelekea katika uzinduzi wa Juma la Kaya na Familia. Kanisa letu kupitia Union ya Kaskazini, labda nitumie Kiingereza, kutumika Northern Tanzania Union Conference na Southern Tanzania Union Mission, wametuandalia masomo mahususi kwa ajili ya kaya na familia. Masomo haya yameandaliwa katika muktadha wa rika mbalimbali, yanagusa vijana, yanagusa familia, yanagusa kaya, yanagusa watoto, ili kutusaidia kukabiliana na changamoto ambazo kanisa na waumini tunapitia katika kipindi hiki tunakuelekea kufunga historia ya ulimwengu. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kuwa masomo haya ni muhimu sana katika kutujenga kiroho. Kwa hiyo niwaalike kanisa tuweze kushiriki katika masomo haya. Tutakuwa tukianza mahubiri haya na huduma hii na masomo haya kuanzia saa 11:30 kila siku. Kwa hiyo niwaalike, tualike majirani zetu, tualike rafiki zetu, tualike ndugu zetu, ili tuweze kushiriki kwa pamoja katika masomo haya ambayo natumaini mpaka mwisho wa juma hili tutakuwa tumeimarika kwa kiwango kikubwa sana kiroho, lakini kimwili, lakini kiakili.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupunge mkono. Haleluya. Ya basi nipende kushukuru kwa ajili ya kupata nafasi kwa jioni ya leo, lakini pia nipende kuwapongeza kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Bwana awabariki sana. Ukiona vitu vizuri vinaonekana hivi, basi ujue kwamba kuna watu ambao walijitahidi kuumia na kufanya kila namna, iwe ni kwa njia ya maombi, kujinyima, mpaka kufanikisha kazi hii. Ni kazi kubwa kabisa. Kwa hivyo inaonyesha utukufu kwa Mungu sana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Lakini pia kila mmoja abarikiwe sana kwa kadri alivyoshiriki. Neema ya Bwana isimpungukie, abarikiwe sana na sana. Wilson Mwandete na ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kijichi. Haleluya. Wangapi ndio mara ya kwanza kuniona kabisa yani leo? Asante sana. Wangapi wamewahi kuniona? Asante. Naona waliowahi kuniona ni wengi zaidi. Basi tutakuwa na programu za pekee kabisa za masomo haya ya familia. Miongoni mwa masomo ambayo ni ya muhimu sana katika maisha ya Mkristo, kwa sababu kila mmoja wetu ni mwanafamilia. Hakuna mtu ambaye yani amezuka tu yani haifahamu familia au hayupo sehemu yoyote ile, hakuna. Kwa hiyo kila mtu ambaye unamuona basi utambue kwamba huyo ni mwanafamilia. Kwa hivyo tutakuwa na mada za pekee kabisa katika programu hizi za masomo ya familia katika kanisa ambayo ina mada inayosema nitakwenda pamoja na familia yangu. Kwa hiyo mada kuu inaeleza habari za kwenda pamoja na familia yangu. Kila mmoja ataenda pamoja na familia yake. Lakini pia katika mada hizo, mada kubwa ambayo imebeba somo hili lote inaeleza habari za ustahimilivu wa familia. Ustahimilivu wa familia. Na katika masomo haya ya familia, namna yalivyo humu ndani yamebeba sura ya picha yote, kuanzia watoto, watu wazima, vijana wa kike na wa kiume na hata wazee. Kwa hivyo watu wote wanaingia katika familia, na ni masomo ambayo yanagusa kila mmoja. Kwa hiyo itapendeza zaidi pia hata watoto wetu tuwasisitize kwamba waweze kuhudhuria katika programu hizi, maana kuna mada ambazo pia zimejengwa katika wazazi, watoto. Kwa hivyo ni mada ambazo zinagusa kila nyanja. Kwa hivyo mada kuu inasema ustahimilivu wa familia. Ustahimilivu wa familia. Katika mada hizi ni mada za msingi. Ustahimilivu au uvumilivu, hiyo ni mada ya msingi sana. Ukiangalia katika maandiko yamesisitiza sana habari ya uvumilivu. Ni neno ambalo limetajwa na limerudiwa mara nyingi, ikionyesha jinsi gani ya kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kuwa mvumilivu. Na kwa kifupi tu niweze kusema ya kwamba hakuna mtu ambaye ataokolewa asipokuwa mvumilivu. Hakuna. Maana hata ukienda kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 24:13 anasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Kwa hivyo unaona jinsi ambavyo mada ya uvumilivu ni mada ya msingi. Ni mada ya msingi. Hata ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo 14:12 anasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Subira maana yake wanasubiri, wanavumilia. Kwa hivyo mada ya uvumilivu ni ya msingi sana, hasa katika familia zetu. Wakati fulani familia inaweza ikapitia changamoto mbalimbali, pengine ni watoto wakafanya hata vituko, vitu vya aibu kabisa, wazazi wakafikia hatua ya kuwafukuzia mbali kabisa. Lakini maandiko yanatuambia habari ya uvumilivu. Wakati fulani mme au mke anaweza akafanya tukio ambalo ni baya kabisa la kuaibisha. Maandiko yanatuelekeza habari ya uvumilivu. Kwa hivyo ni mada ya msingi sana, ni mada ya msingi sana. Wakati fulani unaweza ukapitia maumivu, changamoto nyingi katika familia. Kwa hivyo bila uvumilivu hauwezi kufika salama. Kwa hiyo utahitaji kuvumilia ili Bwana akuvushe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hivyo mada hizi za uvumilivu wa familia ni mada za msingi sana. Kwa hivyo tutaziangalia vizuri, na tunahitaji katika juma hili tutembee, twende kwa Yesu, mimi na familia yangu. Twende kwa Yesu, wewe na familia yako. Tunahitaji tutembee, twende kwa Yesu. Na ndio maana tumeimba wimbo nambari 99 unaeleza habari za twende kwa Yesu mimi nawe, na anasema na furaha kubwa tutaiona. Kwa hivyo hamasa kubwa inatolewa ya kutufanya twende kwa Yesu ili tuweze kutembea kwenda kwa Yesu, mimi pamoja na familia yangu na watoto wangu wote, twende kwa pamoja kwa Yesu. Na ingekuwa ni vyema zaidi kwamba hata katika familia zetu juma hili tutembee na wimbo huo nambari 99, twende kwa Yesu mimi nawe, twende kwa Yesu mimi nawe, mimi na watoto wangu, mimi na mke wangu, mimi na rafiki yangu, mimi na ndugu yangu na mtu fulani. Ni vizuri pia hata kama una mtu fulani unaweza ukamsaidia kuja kwa ajili ya kwenda kwa Yesu, sio wewe peke yako. Musa wakati fulani alipoulizwa kwamba mnataka kwenda kumwabudu huyo Mungu na nani, na Farao, Musa akasema kwamba tutakwenda sisi pamoja na watoto zetu, tutakwenda sisi pamoja na watoto wetu na watu wetu. Kwa hiyo tutakwenda wote ili twende tukamwabudu na kumtumikia Mungu. Kwa hivyo ni mada za msingi sana.
Za kifamilia kwa ujumla, hata watoto pia, hata uchumi, namna ambavyo unayumba, utafanya nini? Tabia za familia. Je, tabia fulani inapojitokeza katika familia ufanye nini? Ufanye nini? Kwa hiyo tutaangalia hizo mada. Wakati fulani familia inaweza ikachelewa kupata mtoto. Je, ifanye nini? Tutaangalia ni kwa namna gani tunaweza tukawa salama, japo tunaweza tukapita katika changamoto mbalimbali. Uchumi unapoyumba, wakati fulani uchumi unaweza ukawa ukatikisa familia. Ziko familia nyingi ambazo zimeharibika kwa sababu ya uchumi kuyumba. Baba anarudi jioni, baada ya kurudi na kitu fulani, anarudi tu, yani hajabeba chochote kile, na chakula hakuna nyumbani. Je, nini kinatokea hapo? Tunaishi katika ulimwengu ambao sio malaika. Wakati fulani migogoro inaweza ikaingia ndani ya nyumba. Je, tufanyeje? Tufanyeje ili tuweze kuwa salama, ili tuweze kuendelea kutembea pamoja na Kristo? Magonjwa yanapoikumba familia, wakati fulani kunaweza kuwa kuna magonjwa fulani ambayo yameikumba familia. Mtu ulikuwa na mume wako na mke wako mko vizuri kabisa, lakini bahati mbaya ikatokea changamoto ya ugonjwa. Pengine ni mama akapata labda saratani, akapata shida fulani, akaondolewa baadhi ya viungo. Changamoto wakati fulani zinakuwa ni nyingi. Je, tufanyeje? Tufanyeje? Tutaangalia hilo pia. Tutaangalia pia ustahimilivu dhidi ya talaka. Talaka imekuwa changamoto kubwa. Tutaangalia ni kwa namna gani tuweze kuwa salama, lakini pia tutaangalia ustahimilivu katika majaribu. Majaribu yanapoingia katika familia, je, tufanyeje ili tuweze kuwa salama? Masomo haya ni ya muhimu sana kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo ukiyazingatia haya, nina imani kabisa utatoka na kitu, na kwa namna ya pekee kabisa Bwana atakwenda kugusa maisha yako. Kwa hivyo karibu sana katika programu hizi. Sasa jioni ya leo tunakwenda kuangalia somo hili la kwanza ambalo lina kichwa kinachosema ustahimilivu divai inapotindika. Ndio ambao tunakwenda kuangalia jioni ya leo, ustahimilivu pale divai inapotindika. Basi niwaalike tufumbe macho tupate kuomba. Baba na Mungu wetu mwema, jina lako litukuzwe sana. Muda huu tunapohitaji kujifunza neno lako, nena pamoja nasi. Leta usikivu, Roho wako Mtakatifu akatawale programu zote zifanyike sana mapenzi yako. Tuna imani kwamba utakuwa pamoja nasi. Kwa hiyo tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amen.
Amen.
Ustahimilivu divai inapotindika. Katika harusi ya Kana kuna fundisho la somo kubwa sana ambalo tunalipata sisi kama familia. Kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza tunaona kipengele cha fundisho la harusi ya Kana. Sasa katika harusi hiyo kuna mafundisho ya msingi sana ambayo tunaweza kuyapata na kujifunza sisi kama familia. Naomba msomaji anisomee Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza. Injili ya Yohana sura ile ya 2 na ule mstari wa kwanza.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya. Naye mama yake na Yesu alikuwapo.
Asante sana. Maandiko yanasema na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, naye mama yake Yesu alikuwepo pale, na Yesu naye alikuwepo pale.
Katika harusi ya Kana. Sasa katika kisa hicho cha harusi ya Kana pana somo la msingi la kujifunza sisi kama familia. Kwanza, jambo la kwanza, neno la Mungu linasema kwamba katika ile harusi Bwana Yesu alikuwa amealikwa. Alikuwa amealikwa ili aweze kuwepo katika ile harusi. Sio kwamba Yesu alienda tu kwa bahati mbaya tu papo kwamba ameenda. Hapana. Alikuwa amealikwa, na maandiko yanasema Yesu akakubali kwenda. Sasa jambo la msingi ambalo tunajifunza hapa, Yesu hawezi kwenda sehemu ambayo hajaalikwa. Yesu hawezi tu kuja kwa bahati mbaya sehemu ambayo hajaitwa. Na ndio maana unaposoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 20, maandiko yanaonyesha jinsi gani ya kwamba Yesu anaweza akawa pamoja nasi.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakaa pamoja naye na yeye pamoja nami.
Asante sana. Anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Yesu anasimama mlangoni anabisha. Sasa kuna picha moja, mwandishi mmoja ili aweze kulielezea vizuri somo hili, alitoa kwamba Yesu yuko mlangoni amesimama, mlango ule umefungwa kwa ndani, Yesu yuko nje anagonga mlango, anagonga mlango ili aweze kufunguliwa. Yesu hakuingia kwa kuvunja mlango, anagonga mlango ili aweze kufunguliwa. Na anasema kwamba mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Yesu alikuwa amealikwa. Kwa hivyo Mwokozi hawezi kuingia sehemu, hawezi kuingia katika maisha yetu tusipokubali kumwalika. Kwa hiyo tunahitaji kufungua mioyo yetu ili Yesu aingie ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo somo letu hili la siku ya leo litalenga pia na kuzungumza habari za vijana. Vijana wakati fulani wanaweza kupita katika changamoto nyingi. Sasa kisa cha harusi ya Kana kinaeleza kwamba wenye harusi walimwalika Yesu, na sherehe ilipopamba moto, divai ikaonekana imeisha. Na kwa sababu divai imeisha, kwa hivyo sherehe ikiwa katika hali ya kupamba moto, inaonyesha kwamba divai ilipoisha, kwa sababu Bwana alikuwepo harusini pale, alifanya muujiza wa kwanza wa kugeuza maji kuwa divai. Sasa tunajifunza nini katika somo hili? Ya kwamba Yesu anapokuwa katika maisha yetu, hata kama tutapita changamoto mbalimbali, bado tutakuwa salama, bado tutakuwa na amani. Hata kama wakati fulani inaweza ikaonekana tunapita katika changamoto kubwa, lakini Yesu anapokuwa katika moyo wetu, bado tunakuwa tuko salama katika maisha yetu. Haleluya! Bado uko salama. Mruhusu tu Bwana aweze kutawala katika maisha yako wakati wote, utakuwa salama. Sasa mambo ambayo tunajifunza hapa ni kwamba vijana wetu katika maisha ya ndoa wanahitaji kumwalika Bwana, kama jinsi kwenye harusi ya Kana walivyomwalika Bwana. Vijana, mnapopanga programu mbalimbali, iwe unapanga programu ya kutafuta mchumba, mwalike Bwana. Iwe unapanga programu za harusi, mwalike Bwana. Usikurupuke tu ukaenda kwa jitihada zako. Unatafuta mchumba, iwe ni binti, iwe ni kijana wa kiume, ni wasii Mtangulizeni Bwana katika mipango yenu. Kwa kufanya hivyo, Bwana ataweka mambo vizuri kabisa. Hata kama divai itaonekana inatindika, Bwana atageuza maji kuwa divai. Haleluya! Hata kama kuna mambo yanaonekana kuwa ni magumu sana, lakini kama utamwalika Bwana atayafanya kuwa mepesi, atafungua njia na hatimaye utapita ukiwa salama kabisa katika maisha yako. Kwa hivyo vijana wanapaswa kumwalika Bwana kwa maisha yao, wanapaswa kumwalika Bwana. Wakati fulani binti anaweza kawa amefika hatua ya kwenda kuolewa, anaweza wakati fulani akachelewa kupata mchumba, bado maandiko yanasema asianze kuhangaika, bali amwalike Bwana ili aweze kufungua njia katika maisha yake. Haleluya! Amtangulize Bwana. Kwa hivyo anahitaji kuwa mvumilivu, anahitaji kuwa mstahimilivu, asije akachukua nafasi ya kwamba sasa muda umefika wa kuolewa, naona mambo hayajakaa vizuri, basi akafanya mambo tofauti kabisa hapo. Hiyo itakuwa sio njia sahihi. Kwa hivyo anapaswa kumwalika Bwana katika mipango yote. Vijana, mwalikeni Bwana wakati wa kuposana, maana yeye akiwepo hapo mambo yanakuwa salama kabisa. Pale pana somo la msingi sana kwamba kabla hujatafuta mchumba, iwe ni wa kiume au wa kike, lala usingizi, mwalike Bwana kwa njia ya maombi ya dhati kabisa, ya kwamba Bwana akupatie mtu ambaye atakuwa salama kwa maisha yako. Nipende kuwasihi ndugu zangu wapendwa, kama kuna vitu ambavyo vinaweza kuleta faida kubwa ni kumwalika Bwana katika mipango yetu mbalimbali. Tunapomtanguliza Bwana, mambo mengine yote yatakwenda vizuri na salama kabisa. Kwa hivyo katika harusi ya Kana walimwalika Yesu ili aweze kuongoza mipango na programu zote. Wakati fulani mabinti wanaweza wakakosa uvumilivu, wakaamua hata kuolewa na watu ambao sio sahihi. Wakati fulani vijana wa kiume wanaweza wakakosa uvumilivu, wakaamua kuoa hata kwa njia ambayo isiyo sahihi, wakaamua kutofuata hata utaratibu. Na hata wengine wamefikia hatua ya kusema kwamba ndamuongoa tu, bora nimchukue hata yule yule, haina shida, ndamuongoa tu. Na hata wakati fulani vijana wanaweza kusema kwamba nataka nipate mchumba, akaenda katika maombi, lakini akawa anaomba huku amefumba jicho moja, jicho moja anaangalia, au akawa anaomba huku tayari ameshajichagulia tayari, yaani ameshakaa amechagua kwamba fulani nataka nimuoe, alafu anasema ngoja niende kwenye maombi. Yaani huko ni kumfundisha Mungu. Kwa hivyo anaweza kawa anasema kwamba naomba, lakini wakati tayari ameshajichagulia yeye mwenyewe. Na hata wakati fulani Mungu anaweza kumuongoza katika njia iliyo sahihi akapuuzia. Kwa hivyo tunahitaji kumtanguliza Bwana divai inapotindika. Unapopitia katika mipango mbalimbali, mtangulize Bwana, mweke Bwana mbele ili aweze kunyosha mapito yako. Sasa maandiko yanasema ya kwamba msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini,
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Na
kwa jinsi isivyo.
kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa hivyo maandiko yanasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kwa hivyo utahitaji uvumilivu ili uweze kusubiri. Kwa hivyo wakati fulani utahitajika kama kijana au binti, endelea kusubiri, endelea kumwomba Bwana.
Kwamba mbona umri unaenda, mbona muda unapita tu. Nikutie moyo, Bwana bado yupo, endelea kuvumilia, lakini endelea kumwomba Bwana. Kwa hakika Bwana hawezi kukuacha kabisa, maana ameahidi ya kwamba yeye ambaye anaomba atapewa. Kwa hivyo endelea kusubiri, endelea kuvumilia, maana hakuna shirika kati ya nuru na giza. Kwa hivyo usikubali kufungiwa nira na wasioamini. Unasema kwamba kwa kweli mimi nipo kanisani kama binti, lakini watu ambao tunasali nao hawanioni kabisa, wanakuja tu watu wa nje huko. Kwa hivyo sasa ukaamua kwamba sasa potelea mbali, ngoja niende tu hata huko. Maandiko yanasema usikubali kufungiwa nira na wasioamini, na ndio maana halisi ya ustahimilivu. Endelea kuvumilia, endelea kuvumilia, maana mambo mazuri yanakuja mbele yako. Kwa hivyo endelea kuvumilia, Bwana atafungua njia. Mshikilie Bwana, endelea kusubiri. Kwa wakati ufaao mchumba atakuja, utaolewa au utaoa sawa na mapenzi ya Bwana. Haleluya. Kwa hivyo endelea kuvumilia, usisubiri, usianzishe tu kwamba ngoja mimi niende kwa mipango yangu tu. Hapana, endelea kusubiri. Na ndio maana nimesema ya kwamba maandiko siku zote yanatusihi ya kwamba tuwe wavumilivu, tuwe wavumilivu. Changamoto zinapopita tuendelee kusubiri, endelea kusubiri. Mungu atakuonesha njia kwa wakati wake. Kijana, yawezekana huoni binti wa kukufaa kanisani. Umeangalia muda mwingi kwa macho yako ya kibinadamu ukaona kwamba hamna anayefaa kanisani, na hivyo ukaamua kukimbia na kwenda kujitwalia huko nje, na ukaonekana kwamba huyu ndio anafaa sana. Hapo unakuwa haujaenda katika njia iliyo sahihi. Kwa hivyo endelea kusubiri, endelea kuvumilia. Na hata hivyo kanisa sio tu kwamba kanisa liko hapa tu, kanisa limeenda mbali. Kwa hiyo kama hujaona hapa, nenda sehemu nyingine katika njia iliyo sahihi, angalia pia na hapo. Lakini huku ukiendelea kudumu katika maombi, Bwana atafanya kitu kwa ajili yako. Kwa hivyo hata kama ni kijana hujaona binti wa kukufaa kanisani, endelea kuvumilia. Usianze kwenda kujitwalia tu kila mahali huko kwamba unatoa yoyote yule. Hapana, endelea kuvumilia, fuata mipango ya Bwana. Kijana wa kiume na kike, ninakusihi jikabidhi chini ya uongozi wa Bwana katika maisha yako. Mkabidhi Bwana programu zako, mkabidhi Bwana mipango yako, naye atafungua njia kwa wakati wake. Haleluya! Kwa hivyo Bwana yupo, na kwa wale wote ambao wameendelea kudumu kuwa waaminifu, Biblia inasema kwamba sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Kwa hiyo kadri unapoendelea kudumu kuwa mwaminifu, Bwana atafanya kitu kwa ajili yako, na hatimaye utaona kabisa ya kwamba kumbe Bwana yuko pamoja nami. Kwa hivyo Yesu hawezi kuingia katika moyo usiokubali kumwalika. Kwa hiyo endelea kumfungua moyo wako, endelea kumwalika ili aweze kutawala katika maisha yako. Vijana, ni salama sana kuwa na Bwana. Kuwa na Bwana katika maisha yenu ni salama sana. Kuwa na Bwana katika ujana ni salama sana. Kama kuna mahali ambapo utaweza kuishi kwa furaha, utaishi kwa amani, ni pale ambapo utakubali kuwa na Yesu kila wakati. Hapo pekee ndipo utaweza kupata amani ya kweli. Vijana mashujaa wako tayari kwa kila namna kuikataa dhambi na kuwa na Bwana katika hali za namna yote. Hata kama yuko ugenini, yuko mbali, yuko sehemu fulani, bado kijana huyu Atabaki amesimama kuwa mwaminifu kwa sababu amefungua moyo wake ili Yesu atawale katika maisha yake. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo anakuwa salama kwa maisha yake. Hata kama umechumbia mchumba au umechumbiwa, baadaye uchumba unaweza ukaharibika. Usikate tamaa, ewe kijana, ewe binti, endelea kusubiri, Bwana atatenda kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hiyo wakati fulani unaweza ukapitia changamoto, umepata mchumba vizuri, mambo yakaharibika kabla ndoa haijafungwa. Wengine walifika hatua wakafanya maamuzi ambayo ni mabaya kabisa. Nikusii, hata kama umepita katika changamoto hizo, endelea kusubiri, usimwache Bwana, endelea kumfanya Bwana wa kwanza, endelea kusubiri pale divai inapotindika, na Bwana kwa wakati wake atatenda kitu na hatimaye jina lake litatukuzwa. Haleluya. Sasa Zaburi 34 mstari wa 10. Zaburi 34 na ule mstari wa 10 anasemaje?
Zaburi 34 mstari wa 10. Wanasimba hutindikiwa
Mwana simba hutindikiwa
kuona njaa, bali wamfuatao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema.
na anasema wanasimba hutindikiwa wakati fulani huona njaa, lakini anasema bali wamtafutao Bwana, hawa ambao wanamtafuta Bwana, anasema hawa hawatahitaji kitu chochote kilicho chema, maana wataona kabisa kama kuna kitu ambacho ni chema kabisa katika maisha yao ni kuwa na Bwana katika maisha yao. Kwa hivyo hawa wanaomtafuta Bwana, maandiko yanasema hawa watakuwa salama. Simba wakati fulani pamoja na nguvu zake nyingi huwa anatindikiwa, anaishiwa, lakini wale wanaomtafuta Bwana hawa watakuwa wamepata kitu ambacho ni bora kuliko vitu vyote. Kwa hivyo ni wasihi vijana, pangeni mipango na nia ya dhati ya kumtafuta Bwana kila wakati, ya kumfanya Bwana aweze kutawala maisha yenu, ya kumfanya Bwana aweze kuongoza mipango na mikakati mbalimbali. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mmepata kitu chema kuliko vitu vyote katika ulimwengu huu. Tumtafute Bwana kwa bidii, yeye pekee ndiye ambaye ataweza kutufanya tuweze kuwa salama. Kama huyo mchumba ni kitu chema kwako, huenda asingeondoka au asingekuacha, lakini wakati uchumba unapovunjika, vijana mtahitaji kuwa wavumilivu kutoka juu. Maana anasema hapa ndipo penye subira, wavumilivu kutoka juu. Maana anasema atakayevumilia hata mwisho, huyu ndiye ambaye ataweza kuokolewa. Kwa hiyo watahitaji uvumilivu kutoka juu ili waweze kupata ushindi kwa maisha yao. Kwa hivyo vijana wanahitaji kumfanya Bwana katika maisha yao kama lengo namba moja, ili Bwana anapokuwa ndani ya maisha yao, basi mambo mengine yanakwenda salama na hatimaye watapata ushindi, na hata wataona kabisa mambo yanakwenda salama kabisa, maana wamemfanya Bwana kuwa wa kwanza katika maisha yao. Ni ukweli kuwa wakati fulani inaweza ikauma sana uchumba kuvunjika, inaweza ikaumiza sana, lakini pamoja na yote hayo, kama Bwana bado yuko ndani ya mioyo yetu, kama umemwalika Bwana katika maisha, utakuwa salama katika roho yako. Haleluya! Utakuwa salama kabisa, utakuwa salama kabisa kadri unavyomwalika Bwana katika mipango na programu mbalimbali. Mwalike Bwana kila wakati, mfanye Bwana aweze kuwa kiongozi kwa maisha yako, na kadri unavyomfanya Bwana hivyo, atafanya kitu kwa maisha yako.
Sasa nimalizie na kusema kwamba wakati wa uchumba unaweza ukawa ni wakati mzuri sana na ni wakati ambao unaweza ukawa unafurahisha sana, lakini wakati divai inapotindika unaweza ukawa ni wakati mchungu sana. Lakini wakati kama huo, ikiwa ulikubali kuanza na Bwana, utamaliza pamoja na Bwana. Haleluya! Hata kama changamoto hizo ni nyingi, uchungu mzito, kama ulikubali kuanza na Bwana, utamaliza na Bwana na utakuwa salama katika maisha yako, utakuwa salama katika moyo wako. Kwa hivyo Bwana atusaidie jioni ya leo tunapotafakari ujumbe huu, hebu tuweze kumwalika Bwana kila wakati ndani ya mioyo yetu, tuweze kumwalika Bwana, tuweze kufungua mioyo yetu ili Bwana aweze kuishi nasi. Na maandiko yanasema yeye ambaye atafungua moyo wake, nitaketi pamoja naye, nitakula pamoja naye, nitatembea pamoja naye na nitakuwa pamoja naye mpaka mwisho kabisa. Kwa hivyo ahadi zake ni thabiti kabisa, na Bwana atusaidie tunapokwenda katika programu hizi za kuhitimisha somo hili, Bwana aweze kutawala maisha yetu na mioyo yetu, ili hatimaye tuweze kuwa salama na aweze kutuvusha hata katika changamoto, tuweze kutembea pamoja naye. Maana maandiko yanasema hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, yeye atakuwa pamoja nami. Nijapopita katika nyakati ngumu, yeye atakuwa pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vitaniongoza, hatimaye kunivusha niweze kuwa salama. Haleluya! Kwa hivyo Bwana atusaidie, Bwana atuwezeshe, ili kwa neema yake kila mmoja aliyesikia ujumbe huu akaweze kuwa na kitu cha kufanya kwa kumwalika Bwana. Yawezekana hauna bidii sana ya kumwalika Bwana, au yawezekana hata tayari umeshapanga mipango mbalimbali. Nikusii jioni ya leo, kubali kumwalika Bwana ili aweze kufanya kitu kwa moyo wako, na kwa kufanya hivyo atakupatia usalama katika moyo wako. Jioni ya leo wangapi wanasema kwamba kwa kweli namwalika Bwana katika maisha yangu? Punga mkono. Haleluya! Basi Bwana aweze kuwabariki sana kwa programu hizi. Tunapohitimisha programu hizi, tutakwenda katika maombi. Tutakwenda katika maombi. Basi kuna mambo hapa ya kuombea ya msingi sana katika siku hii ya leo. Tutaomba kwa ajili ya vijana wote ambao wana umri wa kuoa na kuolewa wapate wenzi ambao wanawafaa. Vijana wale ambao wana umri wa kuoa na kuolewa, Mungu awasaidie wapate wenzi ambao wanawafaa. Jambo la pili, tutaomba kwa ajili ya vijana ambao wameisha posa au kuposwa nje ya kanisa. Bwana awasaidie ili waweze kurudi ndani ya kanisa na kutenda kama Bwana anavyohitaji watende. Kwa hivyo tuwaombee hao pia, lakini pia tutaomba Bwana awape vijana uvumilivu ili waweze kushiriki kikamilifu katika mipango yake. Lakini pia jambo la mwisho, tutaombea Bwana awape vijana uvumilivu ili wasije wakashiriki mipango ya mapenzi kabla ya wakati ambao bado haujafika kwa maisha yao. Kwa hiyo tuwaombee wa vijana hawa wetu wakingwe na wigo ili wasije wakachukua hatua ambazo sio sahihi na hatimaye wakaenda katika njia ambayo sio sahihi.
Saya niwaalike tusogee mbele kwa ajili ya maombi ya wale vijana wetu, vijana wakitangulia huku mbele. Yochoka sana watapata. Vijana, sogea vijana. Heri ya sala John, John hapa mbele kabisa. Vijana wadogo njoni hapa mbele kabisa. Mbele kabisa, njoo mbele. Njoo mbele kabisa. Njoo kabisa. Vijana wadogo njoo kabisa. Njoo mbele kabisa. Njoo. Waliochoka sana watapata raha. Tunakwenda kupiga magoti, tutaomba. Na kwa sababu tuna vijana wetu wadogo, kila atakayekuwa anaomba katikati yetu, wale watatu watawaombea watoto wetu wadogo. Lakini tunayo maombi mahususi kwa ajili ya vijana wetu kama ambavyo tumeyasoma. Lakini wakati tunapiga magoti, kila kijana anajua changamoto, ni mahali gani pametindika, pamepungua, na Yesu afanye muujiza.
Baba yetu na Mungu wetu unayeketi mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umeweza kuwa mwema kwetu kuanzia asubuhi mpaka sasa, jina lako litukuzwe. Baba, tumekuja mbele zako jioni ya leo kama tulivyo, tunaomba tupokee. Hatuna nguvu, hatuna uwezo wa kufanya jambo lolote linaloweza kuleta mabadiliko katika maisha yetu ya kimwili na kiroho, lakini kwa uwezo wako na nguvu zako yote yanawezekana. Hivyo tunakuja jioni ya leo tukiomba kwa ajili ya hitaji la kanisa juu ya vijana wetu ambao umetupatia katika familia zetu. Tunashukuru pia kwa ajili ya somo ambalo limeletwa jioni hii likitukumbusha na kuwakumbusha vijana wetu nini wanachopaswa kufanya pale ambapo mambo yanakwenda yanaharibika. Mambo yameharibika na wewe Mungu unajua. Vijana wetu tuliozaa wenyewe umetupatia, tunashukuru. Lakini tazama jinsi ambavyo wametanga mbali kwa kujitafutia wenyewe wale wenzi watakaowafaa katika maisha yao, lakini wamekwenda kinyume na mapenzi yako. Kwanza naomba uwasamehe. Unapowasamehe Baba, wakumbushe na wajue kwamba nini wanachopaswa kufanya katika maisha yao ya kiroho, ili jina lako lipate kutukuzwa katika maisha yao. Tumefika mahali wazazi tunalia, lakini machozi yetu yanarudi tumboni kwa kuona jinsi gani watoto wetu wametanga mbali wakitafuta wenzi nje, na kanisani watoto wako ambao umewachagua kwa ajili ya utumishi wako ndani ya kanisa wamejaa watoto wanaoshindwa kuwa wavumilivu. Wazazi tumesema mpaka tumefika mahali tunatamani hata kuwameza kama vile ingekuwa inawezekana tuwarudishe kwenye matumbo yetu. Lakini Baba, wewe ni Mungu unayeona machungu haya yote. Kule juu uliko mbinguni hakuna kilichositirika machoni pako. Hivyo jioni ya leo tunakuja na mahitaji haya mahususi kabisa ndani ya kanisa na kwa ajili ya uzao wa matumbo uliyotupatia. Wale ambao hawakupata watoto nao wanalia kwa nini hawakupata, lakini waliopata wanafika mahali wanajuta kwa nini tumewapata. Lakini yote haya ni kwa sababu ya majaribu ya mwovu. Na kusihi Baba wa mbinguni, kwa neema yako na kwa huruma zako tuangazie nuru ya uso wako. Vijana wako ndani ya kanisa wametanga mbali. Vijana hao wamefikia umri ambao wanakata tamaa wenyewe kwa kuona wamechelewa kuolewa, wengine wamechelewa kuoa. Lakini ni kwa sababu gani haya yanatokea ndani ya kanisa? Kwa sababu tumekuasi. Wazazi tumeasi, watoto wetu wamekuasi. Lakini kwa sauti hii ya leo Yesu umetuita ya kwamba tukualike, tunaomba uwepo wako ukatamalaki katika makanisa yetu. Tunaomba ukatamalaki ndani ya mioyo ya watoto wetu, wakujue wewe Baba wa mbinguni na Yesu Kristo uliyemtuma, wewe uliye wa kweli. Hakuna Mungu mwingine anayeweza kufanya haya yakawa mepesi zaidi yako wewe. Ndio maana tunakuja mbele zako tukileta hata watoto wadogo, wengine hawajafikia umri wa kuolewa, wengine umri wa kuoa, lakini ni watoto wako, wako ndani ya kanisa, tunaweka mikononi mwako, wasaidie kufikia mwisho mwema, maana wewe ni Mungu wa kweli. Wazazi ambao tuko ndani ya kanisa, Bariki kila mmoja wetu tunapoendelea kukumbusha na kufundisha. Ingilia kati yale tunayoyasema kwa ajili ya watoto wetu, na wapate kusikia, wapatie moyo wa kuweza kuelewa na moyo wa kuweza kujua, na mioyo yao ikaelekee wazazi wao katika kipindi hichi cha mwisho, ili jina lako lipate kutukuzwa. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu wa kweli, na umesema walipokutanika wawili watatu uko kati yao. Hivyo tunaamini kwamba katika maombi haya uko kati yetu. Tunakualika Yesu katika siku hizi saba, usitupungukie vilio vyetu, maombi yetu tunaomba ukayajibu sawasawa na mapenzi yako. Wenzetu wanaenda kuomba, naomba uunganishe maombi yetu haya yakaweze kupata kibali machoni pako, na kile tunachokiombea Yesu ukakibariki na kiweze kuleta manufaa kwa ajili ya utumishi wa kazi yako ndani ya kanisa. Umekaribia kurudi Kristo, tunajiweka mikononi mwako tukiomba kwamba ikikupendeza uandike majina yetu katika kitabu cha uzima, ili siku utakaporudi tuweze kulaki mawinguni. Tunapoenda kunyamaza Baba, tunaomba uwepo wako pamoja nasi, Roho mwema atuongoze na atusaidie katika maisha yetu, na hatimaye tukimaliza salama tutakapoondoka, jina lako lipate kuinuliwa. Asante kwa sababu umesikia. Asante kwa sababu unakwenda kutenda sawasawa na mapenzi yako. Nimeomba kwa imani ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Asante sana Baba wa mabwana, Mungu wa miungu. Mungu umetuweka salama mpaka siku ya leo. Sasa angalia, umetubariki ili tuweze kusikia somo hili, somo la vijana. Mungu wetu, taasisi hii ulianzisha kule shamba la Eden kwamba mwanamke na mwanamume wakae pamoja ili waweze kuwa na watoto. Sisi tumekuja jinsi ulivyotuumba, kwa sababu sisi hatujui jinsi tunavyoelekea, lakini yote kwa utukufu wako Baba tumekuja ili utupatie utukufu Mungu. Swala hili la ndoa ni swala gumu, lakini yote tunaweka miguuni pako kwamba wewe ndio utakuwa mwanzishaji na mmalizaji katika yote haya. Mungu wetu, tuna watoto wetu ambao unajua vizuri kabisa, kwa sababu wewe ndio uliwaumba. Unasema kwamba si vizuri kufunga nira na watu walioko nje. Kanisa lipo, watu wanawake wako, wasichana wapo, wavulana pia wapo, wote ni watu wako Mungu wetu. Tunakuja kwamba wawezeshe kuona jinsi wanavyokaa kanisani hapa, wasiweze kuona mambo ya nje, mambo ya ndani ndio yale mambo yao, kwa sababu ni watu wako wa kila siku Baba. Sasa wawezeshe kwamba waweze kuona katika miji ya ndani hapo kanisani mwako Baba, ili wanapotaka wenzi wao wapate katika kanisa lako Mungu wetu. Baba, umekuwa mwema kwetu katika maisha yetu, umetubariki na watoto. Watoto hawa wafika tena umri wa kuweza kupata wachumba wao. Sasa Baba, tunaomba kwamba uwezeshe wanapokaa chini, wanapofikiria Baba, wape mawazo mazuri katika kuwatafuta hao ili waweze kufanikiwa Mungu wetu. Tunajua pia kuna uvumilivu katika mambo haya. Watu wanakuwa na mambo ya kutaka kufanya mapenzi kabla ya siku ya ndoa, Mungu wetu. Lakini yote hawa yanawezekana kwamba wewe tunaweza kuwafundisha kwamba wawezeshe kwamba wawe uvumilivu mpaka siku ya mwisho, mpaka siku nakuwa pamoja jinsi ulivyoelekeza Mungu wetu. Ukifanya hivyo Baba, tutakupongeza jina lako na tukushukuru. Kuna watoto wadogo pia wanaokuja pia wanaoona jinsi tunavyoishi katika hapa duniani, hapo unajua jinsi tunavyoishi, wakiona jinsi tunavyopenda wema katika wema wako Mungu wetu, watakuwa ni watu wa kufundisha kutoka, wanataka mafunzo kutoka kwetu. Sasa pia wawezeshe kwamba wapate mafunzo haya kuweza kutumikia vema katika maisha yao, ili uweze kwenda katika usawa unavyotaka wewe Mungu wetu. Baba, sisi hatuna la kusema, unasema tukaribishe kila wakati tunapokuwa na shida, wakati divai inatitika, Mungu wetu utupate upatie uwezo wa kuelekea wewe bila kuelekea chochote kile, sababu wewe unafaa kuabudiwa, unafaa kuletwa katika mioyo yetu, katika maisha yetu na katika kila kitu hapa duniani Mungu wetu. Pasipo wewe Bwana hatutaweza. Sasa tuwezeshe kila wakati tukae kwako Baba, uwe kama nanga katika mioyo yetu Baba, tufuate kila wakati ili tuweze kufaulu Mungu wetu. Masomo haya yanaendelea kwa siku 7. Mungu tuwezeshe kila wakati Baba, tupe moyo kuhudhuria masomo haya Ili tuweze kujifunza vizuri kitu muhimu kwako, tuweze kuyashika na kutendea kazi kila wakati. Mungu wetu Baba, tuwezeshe kila wakati Baba, tunapotoka siku ya leo, umekuwa nasi toka asubuhi mpaka sasa, tunapima majumbani kwetu Baba, safishe salama, ili kesho pia ikifika kama wakati kama huu tena tufike tena kusikiza masomo kama haya. Mungu wetu, mambo yote yafanyike kwa utukufu wako na kwa mapenzi yako, ndivyo tunaomba kupitia kwa Kristo Yesu ambaye ni Mwokozi wetu. Amen.
Asante Yesu, muumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa upendo wako, kwa kuandaa watumishi wako kuliandaa hili somo, na sasa umeleta hapa kijiji Miande. Asante mfalme wetu, jina lako litukuzwe. Ni jioni ya pekee umetufundisha namna ambavyo tunakukwaza, namna ambavyo tunatanga mbali na uso wako. Mfalme wetu, hakika yake ni kwamba tuna uhitaji wa kuishi na wenzetu, tuna uhitaji wa kuwa na ndoa, lakini mfalme wetu tunakuomba utuhurumie, maana tunakukwaza. Tusamehe katika haya. Sisi ndio vijana ambao ni nguvu, ambao bado tuna nguvu, lakini mfalme wetu, hakika yake tunakukwaza kwa mienendo yetu. Tunaomba utusamehe. Jioni ya leo, tazama mfalme wetu, tunakuwa ni watu wa kukata tamaa, ni kwa sababu tunahitaji vitu kwa wakati tunaotaka sisi. Tunaomba utusamehe. Ni kwa sababu pale ambapo wewe unasema ya kwamba si wakati wake, lakini sisi tunafoji kufanya vitu ambavyo ni kinyume na mapenzi yako. Tunaomba utusamehe katika jioni ya leo. Sisi vijana, ebu mfalme wetu kakaribie katika mioyo yetu, kakaribie katika maisha yetu, ili utuongoze katika mienendo yako. Ni hatimaye mfalme wetu, kwa kila nyanja zote tukaenende vile upendavyo. Tuhurumie mfalme wetu, maana tumekutenda jeuri. Mara nyingi tumejitia kuwa watakatifu, lakini usiku tunazo ndoa huko mitaani. Mfalme wetu, mwisho wa siku, siku ya kusema kwamba nimepata mchumba, wakati huo Baba tunasema ya kwamba tufunge ndoa, kumbe ndoa tulishazifunga kitambo, na ndio maana ndoa nyingi zimekuwa na migogoro. Mfalme wetu tusaidie, ili nasi tusiingie katika migogoro hiyo. Mfalme wetu tusaidie, ili kila kijana akasimame juu yako, akasimame Baba kwa mwenendo ambao unauhitaji, ili pale tunapotafuta mchumba wewe ndiwe ukatupatie, na hatimaye pia wakati wa uchumba tusije tukakutana kimwili kabla ya wakati wa ruksa wako. Mfalme wetu tuhurumie vijana ambao tu katika wakati huo ambao somo letu linatuhamasisha juu ya kwamba tusienende hivyo. Basi mfalme wetu, na pia wakati ule ambapo tunahitaji wenzi, wakati ule ambapo mabinti wenzetu wanahitaji waume, basi mfalme wetu, wakati ambapo tunahitaji lakini unasema subiri, hebu tunakuomba tukaisikilize sauti hiyo, maana wakati unaosema subiri, lakini sisi tunasema ndio wakati tunaotaka, kwa sababu mili yetu inatusukuma kufanya dhambi. Mfalme, tunaomba utusaidie ili hatimaye tukaenende sawasawa na mapenzi yako. Masaa haya tunaamini ya kwamba umetusikia, lakini pia tusaidie vijana tuhudhurie katika juma hili, ili kile ambacho mfalme wetu utatufundisha basi tukaishi kwacho. Na pia kwa kuwa vijana ni nguvu ya kanisa na ni nguvu ya ulimwengu, basi tukaenende sawasawa na mapenzi yako, na hatimaye tukakue kiroho na tukaimarike na tukasimame, ili jamii inapotuangalia mfalme wetu wakajifunze na wakavutwa na mienendo yetu, maana sisi ni barua ya ulimwengu. Mfalme wetu, tunaamini ya kwamba umetusikia na utatusaidia. Ni ombi nikiamini kuwa utatenda, kwa jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu, amina.